Bwana, baada ya Zari kususia kutokea kwenye show ambayo ilitakiwa afanye huko London, yeye pamoja na Gigy Money na Vanny Boy. Sasa promoter wa show hiyo amezichukua passport za hawa watu wawili, yeye I mean Zari pamoja na mpenzi wake au mume wake Shakib, na kuzitandaza mitandaoni, huku akionyesha sana sana kwenye eneo ya umri wa Zari pamoja na mpenzi wake huyo au mume wake huyo. So Zari mwenyewe alikuja aka clear the air na kudai ya kwamba hakutokea kwa sababu hakulipwa kwenye hiyo party au hiyo show, lakini kuhusiana na umri wa kwake yeye pamoja na mpenzi wake au mume wake umekuwa na maneno mengi sana, kwa sababu Shakib yeye amezaliwa tarehe 5 mwezi wa 12 1992, lakini Zari amezaliwa Septemba 23 1978. Design kama miaka 10 na kadhaa hivi, 14 if I no mistake, amepishana yeye na mume wake. So watu wengi wanamwambia umri alokuwa nao yeye ni mkubwa kuliko Shakib, kwamba umri wa Shakib unaendana kabisa na mmoja kati ya watoto wake. So Zari amekuja ka clear the air na kudai ya kwamba huo umri kwake sio kitu, lakini hawa ambao wanafanya hivyo imesababishwa na huyo promoter ambaye yeye ndo alitengeneza hiyo show na akashindwa kumlipa Zari, ndio maana Zari hakuapia kwenye show, na hivyo basi kusambaza hizo passport ili kumchafua Zari ya kwamba ana umri mkubwa kuliko mume wake. Yeye Zari hajali kuhusiana na hilo na amelizungumza pia. Huyo hapa Zari.
And obviously you're going to see a lot of things online because bloggers are very interested in everything that's not nice. They love that. But it's just clearly that at that time, it got to almost 4 when the club is almost closing. And for me, there was no payment. And this person is literally forcing me to go to the club. And I'm like, but how? It's a business. I need to be paid. So in the process now, the promoter is leaking our passport with my husband to bloggers. I don't know what is the motive. And just to add on to that, it's very illegal, because that's like private documents that now they are leaking to bloggers. But for whatever reason, at this point, I don't care. And I just want to thank everyone that came through.
I go by the name El Nino the Golden Poison Voice. Hii ni Washa Data. Make sure subscribe kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV au tufollow kwenye Instagram page yetu Lokoma_.